Valentine kwa mwanadada Hamisa Mobetto huenda ikawa imeenda vizuri zaidi kutokana na sehemu ya picha na video ambazo ameshare kwenye mtandao wake wa kijamii wa Snapchat ambazo zinaonyesha kuwa amepokea zawadi kutokea kwa mtu wake wa karibu ama inayetajwa kuwa ni mpenzi wake, kutokana na namna ambavyo Hamisa ameweza kuainisha katika machapisho mbalimbali kwenye mtandao wake wa kijamii wa Snapchat, kama ambavyo anaonekana ameweza kushare kwa namna moja ama nyingine. Kawaida ni kwamba wapenzi, inapofika swala la Valentine, wengi unakuta wanachukua zile tag za kuweza kushare na wapenzi wao na hata kuweza kutoa nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuonyesha ishara ya upendo kwenye mazingira ambayo yanaonekana. So Hamisa Mobetto kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Snapchat ameonyesha baadhi ya videos ambazo zinaonyesha akiwa ni mtu mwenye kupokea furaha kubwa zaidi katika mtandao wake wa kijamii wa Snapchat. So ukiangalia kule anasema mwanaume wangu mimi hapa. By the way, ni baadhi ya pics ambazo zinamuonyesha Hamisa akionekana kuwa amepokea zawadi kutokea kwa mwanaume wake kama ambavyo yeye ameweza kuonyesha kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat. So kuna video moja ambayo inaonyesha pia Hamisa akifungua kitabu fulani hivi cha mwandiko ambao unaonyesha Happy Valentine my dear. So kwenye hiyo video ukitizama vizuri zaidi kuna hizo glass za wine, lakini picha hizi za video zimeambatana na vifungu vya fedha, yani fedha nyingi kwelikweli ambazo Hamisa ameweza kuzionyesha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Snapchat.
Mwangu mimi hapa.
And I promise to find you in every lifetime. So ni kama Hamisa anatuambia kwamba upendo ambao amepewa na bwana wake ama mwanaume wake ni wa kiwango cha juu zaidi kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kushare kupitia kwenye Instagram ama kwenye Snapchat stories yake kwa namna ambavyo inaonekana. Sasa bana, wataalamu wa mambo wanaonekana kuingiwa na uwalakini zaidi kutokana na zawadi ambazo Hamisa amezipokea kwenye Valentine ambayo inaonekana kama imeenda vizuri zaidi. Haraka haraka amepokea, unaweza kupiga zaidi ya mamilioni ya shilingi. So kwenye video Hamisa anaonekana akionyesha ishara ya kuandikiwa, lakini ule mwandiko kwenye kadi inaonekana imebeba mwandiko ni kama mwanamke fulani hivi. So hiki kitendo kimewaibua baadhi ya wadau waweze kuonekana kumkosoa Hamisa kwenye comment, hasa namna ambavyo wengi wakisema kwamba jamani, mbona kuna wasanii wengine wanaonekana kama kututisha hivi kwamba wamepokea zawadi za Valentine kama ambavyo wao wameturipotia, lakini kumbe ni kama wamejizawadia wao wenyewe hivi kwa sababu wameshaachika siku nyingi na hawana wanaume ambao it is true kama wanawapenda kweli kweli, yani ndio maana wanaamua kutengeneza uwiano huo ili tu kudhihirishia umma kwamba wanapendwa na kuna wanaume ambao wao wanawapenda katika mazingira ambayo yanaonekana. Binafsi lakini mimi ndo ninachowapendeaga wanawake, yani hawapendi kuishi kinyonge. Mtu anaweza akauza friji au sabufa akaposti hela akaandika caption asante hubi au asante baby, ili tu kuweza kuonyesha haiba fulani hivi ya mwanaume wake ambaye anaonekana kuweza kumpenda katika kile ambacho kinaonekana. Lakini inawezekana pia wanaofungaga vipasel wanakuwaga wanawake wanaoandika pia kile unachotaka waandike. Inawezekana pia mwandiko ukawa sio tatizo sana. Mwandiko unawezekana ukawa ni wa kike, lakini mtoa oda akawa ni mwanaume. Mbona sometimes wanawake pia huwa wanatoa hizo zawadi na vitu vingine. Sasa kama akafunga mtu wa kufunga zawadi sikapewa na maneno ya kuandika, acheni roho mbaya za chuki. Mnataka mpewe tu ninyi, na mkipewa wengine mara wamejipa wenyewe, jipeni basi na ninyi kama Rais Mfiu. So kuna baadhi ya mashabiki wa Hamisa Mobetto wanaonekana kuweza kuiburuza hii upande wa Mobetto na kumtetea kwamba hapana, Hamisa atakuwa amepewa zawadi na mpenzi wake kwa sababu yeye ndiye ambaye anaonekana kuweza kuakisi uhalisia katika kile ambacho kinaonekana. Kwa hiyo Juma Lokole ameonekana kuweza kama kutoa ukweli kuhusiana na kwamba inawezekana kuwa kuna viashiria vya kwamba Hamisa Mobetto ameamua kujipatia zawadi mwenyewe kuliko namna ambavyo yeye unaweza ukasema amepewa zawadi na mwanaume wake, kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikizungumza pia kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. And in such, Hamisa ameonekana kuwa na moto kwelikweli. Yani kuna mzigo wa fedha ambao ukiutizama hapo, Hamisa Mobetto ameonyesha zawadi aliyozawadiwa na mwanaume wake katika siku ya wapendanao kwa maana ya Valentine. Kuna mdada huko anatazama video hii huku ana huzuni kwa kudhani yeye ana mkosi. Dada yangu tulia wewe, Ni wa juu sana, na hata Hamisa pia naye ni wa juu sana kama ambavyo watu wengine wanafanya, na inapaswa wewe uridhike pia na hicho hicho ambacho umekifanya, kama ambavyo ripoti mbalimbali zinaonekana kuweza kuzungumza katika mazingira ya tofauti. So unakubaliana na kwamba katika wengi ambao wanazungumza kwamba inawezekana Hamisa Mobetto akawa amejizawadia zawadi yeye mwenyewe kutokana na mwandiko ambao unaonekana kwenye kadi kutafsirika kuwa ni mwandiko wa kike? Hebu share na mimi comment hapo, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.